Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, ndugu zangu, hatutakuwa na mambo mengi. Nadhani kinachofuatia ni ruksa kuwaruhusu, lakini wiki ile tuligawa maji, tukasema watu wakatumie maji yale kwa ajili ya kujikinga katika miili yetu kwa kuyatumia kuoga, kwa kunyunyuzia kwenye sehemu zetu za biashara au majumba yetu. Leo tena maji yale tutayatoa tena, kwa maana hiyo tutakuwa kila mtu tushampatia lita 1. Nadhani muendelee kuyatumia katika utaratibu ule ule. Maji siyo ya kunywa. Ikiwa mtu amepandisha mashetani basi utamlazimisha kumnywesha, lakini kwa sisi ambao hatujapandisha mashetani tutatumia kuoga, na uogaji wake wengi wanakosa vipimo. Chukua kile kile kifuniko cha maji, tia vifuniko saba, vifuniko saba ndani ya ndoo yako ya maji, oga. Unajipakaa kadiria kwenye kiganja, jipakae mwili mzima. Unanyunyuzia kadiria kunyunyuzia kwenye pembe za chumba au kwenye sehemu zako za biashara. Haya maji yataondoa nuksi, yataondoa mikosi, yataondoa shari za vijicho, shari za hasadi, majini na kadhalika. Pia yataleta mvuto katika utafutaji wetu na katika majambo yetu. Kwa maji hayo yako inshallah kila mtu atapewa. Baada ya hapo nadhani tutatoa ruksa. Kama kuna mtu ana la ziada basi tutamsikiliza binafsi. Kama hakuna la ziada basi tumetoa ruksa inshallah.